Karibu sana mwanafamilia wa The Dodoma Post, niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ikiwemo ile ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na website kwa jina moja tu la The Dodoma Post. Leo tarehe 24 mwaka 2023, Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu wamekamilisha maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa nchini yatakayofanyika katika mji wa serikali Mtumba, huku Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo. Waziri Mhagama amesema kuwa maadhimisho hayo yafanyike katika kila mkoa na wilaya zote kwa kufanya kazi za kijamii.
Maadhimisho haya ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mwaka huu wa 2023 ni maelekezo ya mamlaka, ni maelekezo ya serikali. Pia maadhimisho haya yafanyike katika mikoa yote na wilaya zote hapa nchini kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kupanda miti, kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini pamoja na kufanya kumbukumbu ya mashujaa kwa mikoa na wilaya ambazo zina minara au makaburi ya mashujaa wetu kwenye maeneo yao. Maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mwaka wa 2023 yatafanyikia hapa mkoani Dodoma, tena yatafanyikia katika uwanja wa mashujaa uliopo katika eneo la mji wa serikali hapa Mtumba, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na shughuli za maadhimisho hayo ni pamoja na gwaride maalum la maombolezi, lakini vile vile kutakuwa na zoezi ama kazi ama jukumu la uwekaji wa silaha za asili na maua kwenye mnara wa mashujaa, pamoja na dua, sala kutoka kwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa nchini.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amempongeza Rais Samia kwa maono makubwa aliyokuwa nayo kwa kuagizwa kujengwa eneo litakalowaenzi mashujaa nchini.
Kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa maono yake mwaka jana 2022 wakati tunawakumbuka mashujaa wetu, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba ifike muda sasa tuandae eneo maalum mahususi ambapo tutajenga kumbukumbu za mashujaa wetu. Na baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kushukuru Mheshimiwa dadangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, umetuongoza vyema katika kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu yanatekelezwa ndani ya muda. Na hivi kesho tunavo siku ya kukumbuka mashujaa, tunaona ni namna gani ulivyotusimamia na kutuongoza ndani ya serikali kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni nitumie nafasi hii nikupongeze kwa namna ambavyo umesimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tunafurahi kwamba hatukuwa kikwazo kwako katika kipindi chote cha uratibu. Upande wa gwaride maalum, wanajeshi wetu wamejiandaa vizuri, gwaride liko tayari. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niungane na wewe katika kuwakaribisha watumishi wote, wananchi wote ndani ya mkoa wa Dodoma pamoja na Watanzania kuungana nasi kesho Julai 25. Tutapata heshima kubwa ya kuwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwakumbuka mashujaa wetu.
Asante sana kwa muda wako, nikukumbushe tu kusubscribe, like na comment taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Winner the Winner na hii ni The Dodoma Post.